Watu wanaliona jambo dogo tu kulizungumza, watahsabunahu hayyina, naliona ni dogo hilo, na ilhali ya kuwa mbele ya Allah ni kubwa. Na mara nyingi dhambi za ulimi zinadogoshwa na waliohifadhiwa na sharia ya ndimi yao ni wachache. Wengi kati ya Waislamu wanafika kufa, alhamdulillah, alhamdulillah, wanafika kufa hawajawahi kuzini, hawajawahi kulewa, hawajawahi kuiba. Lakini si rahisi kumkuta mtu kwamba kapitisha siku kaokoka na sharia ya ulimi wake, kapitisha maisha hajawahi kuzini miaka yote, au kuiba au kuua, lakini hakupitisha hata siku moja hakusalimika na sharia ya ulimi wake. Unajua kwamba ulimi ni hatari. Sasa hatari zaidi si kuteleza tu, ni kuona dhambi ndogo. Yaani hawa wameingia kwenye kosa zaidi kwa sababu ndimi zilikosea na nyoyo ziliona jambo ni dogo. Ndio watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Na ndio maana yule sahaba mmoja anakufa anasema, silii kwamba nimetenda dhambi, nalia juu ya dhambi niliyoiona kuwa ni ndogo. Kule kuidogosha dhambi ni kosa. Kuidogosha dhambi moyoni ni kosa kubwa. Kutenda dhambi ni kosa, lakini kuidogosha dhambi moyoni ukiona ndogo tu hiyo, hapo sasa dhambi inakuwa kubwa. Na ndio maana wenye hekima wanasema ala qadri ma ya'dhumu dhanbu fi qalbi almar'i yasghuru 'inda Allah wal aksu bil aks. Kwa kiwango kile ambacho dhambi itakuwa kubwa kwenye moyo wa mja akaikuza, anaona mimi nimefanya dhambi kubwa, hapo dhambi inaanza kuwa ndogo mbele ya Allah. Lakini kinyume chake vile vile, dhambi ikiwa ndogo kwenye moyo wa mja, mbele ya Allah inakuwa kubwa, kwa sababu binafsi ya kuidogosha dhambi ni kosa. Watahsabunahu hayyina. Na ndio maana katika as-sahihain hadithi ya Bukhari na Muslim imekuja, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah, hakika mja anazungumza neno linalomkasirisha Allah, la yadri ma tablugh, hajui linaweza kufika wapi, yeye mwenyewe analiona dogo tu. Yahwi biha fi nari abada mimma baina as-samai wal ard, lakini anaporomoka nalo neno hilo ndani ya jahannam, shimo la jahannam, kwa masafa makubwa kuliko baina mbingu na ardhi. Kwa sababu gani? Hakujua mwenyewe analiona dogo. Tena riwaya nyingine imekuja la yulqi laha bala, hakulitilia manani lile neno, kaliona dogo tu, hakulijali. Sasa uko kuidogosha dhambi ndio hatari kubwa zaidi. Mu'min hatakiwi aidogoshe dhambi. Akiidogosha hapo sasa ndo inaenda kuwa kubwa, na hapo ndo inapomdhuru, na dhambi ile ikamletea maafa makubwa mbele ya Mola wake